Tunaenda mwanangu, tunaenda mwanangu. Geuka kidogo mwanangu, vipi lakini?
Fresh.
Poa.
Barida.
Naona mwanangu hii hapo kama vile ndo jembe au?
Hili sio jembe langu. Ila hili ni jembe nampelekea captain de l'equipe.
Ah, wa timu.
Yeah.
Okay. Tuambie sasa siku ya leo maandalizi yapoje?
Maandalizi kwa upande wetu yako vizuri. Tumejiandaa vizuri. Hatuna papara, hatuna wasiwasi yoyote ile kwa kuhusiana na mechi ya leo. Yeah.
Okay, tangu ligi ianze kufikia mpaka mfikie finali, mlikutana na timu zipi sasa?
Tulikutana na timu mbalimbali, tulikutana na timu nyingi, lakini God alikuwa na bless, tulikuwa tunacheza mpira vizuri. Ijapokuwa kwenye makundi tulikuwa na machangamoto fulani fulani, lakini tulipita kwenye hayo makundi.
Sawa. Okay, ni timu gani ambayo iliwapa ugumu sana?
Timu ambayo ilitupa ugumu sana, timu ambayo tulikuwa tunaogopa ni majirani wetu wa timu ya Alliance de Force, ndo walikuwa na ugumu kidogo. Yeah.
Okay, kwenye dakika 90 sasa kwa siku ya leo mtavuka au mtavukia kwenye mapena?
Sisi kama sisi kwenye dakika 90 ni lazima tuwe tumeshafunga goli. Yeah, hatufiki kwenye mapenalty kama wao wana au wanafikiria watafika kwenye mapenalty. Kwenye upande wetu sisi kwenye penalty sisi hatufiki.
Kweli.
Yeah.
Okay. Niwatakie siku njema na ushindi.
Mwema. Yeah.
Asante. Ni aje wanangu?
Popo.
Bendera kama nyingi.
Yeah.
Mshabiki mwanangu.
Kama kawa.
Kama zote mwanangu.
Yeah.
Wewe ndo mshabiki sugu au?
Hamna, kawaida tu.
Kuna mshabiki sugu na mshabiki maandazi.
Yeah.
Wewe ni mshabiki maandazi au mshabiki sugu?
Mimi shabiki sugu tu ila kawaida.
Au kama jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Benson.
Benson.
Yeah.
Okay. Shamra shamra zipoje mtaani?
Haya ni yani leo tuna furaha sana tu kwa
Lakini sijaona umejichora mwanangu bado.
Ah, bado sijanunua rangi.
Umejichora lakini.
Yeah, lazima.
Yeah, okay, jina la ushabiki unaitwa?
Yaani hiyo ndio jina langu hiyo hiyo Benson tu. Yaani hata kwenye kuzaliwa kwangu hiyo hiyo jina.
Okay, tuzungumzie mchezo wa siku ya leo. Wewe unaonaje?
Yaani lazima tushinde. Lazima tushinde.
Unaona ni mchezaji yupi ambao unaona kocha hajamweka kwenye kikosi cha siku ya leo?
Yaani mimi kama nilivyoona pale wachezaji wote kweli wapo na wamejitoa na wamejitolea leo kuja kwenye mechi hii.
Yaani kwenye dakika 90, yani kipindi cha kwanza kama dakika 10 hivi cha kwanza mshafunga hata goli hata moja.
Hiyo ni lazima.
Uhakika.
Yeah.
Basi wasalimie marafiki zako watatu na wakubali kwa siku ya leo.
Yeah, namsalimia hapo Fido hapo wa kwanza, rafiki yangu kabisa pendwa. Namsalimia hapo Shiti ya babangu ila naishi naye kama rafiki yangu pamoja na Chude.
Okay.
Yeah, ndio marafiki yangu pendwa hao.
Sawa, niwatakie ushindi mnono.
Poa poa kwako.
Haina noma. Sawa. Kuna bi mdada hapa. Vipi sister? Ah, usi shabiki, hakuna, sio mambo, sio vitu vingi, vitu vya kawaida. Vipi lakini?
Safi.
Poa. Mambo mengine yanasemaje?
Yako poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jolie.
Jolie. Siku ya leo kijiji chenu au timu yenu ya B2 itakuwa uwanjani, si ndio hivyo? Unakutana na timu gani?
Ere.
Finali kubwa sana.
Yaani
mnajisikiaje sasa kwa kuona timu yenu imeingia finali?
Tunajisikia vizuri sana.
Vizuri sana. Hii hapa ni finali ya ngapi?
Ah, sijui.
Haujui. Kweli? Na wewe unajipanga saa 9 uingie uwanjani kule.
Ndio.
Kweli?
Ni lazima.
Okay, timu una asilimia ngapi kwa ushindi?
100%.
Mia mia. Kama goli ngapi?
2 tu zinatosha.
Zinatosha? Kwa basi haina noma.
Haya.
Tutakie maandalizi mema.
Poa.
Eh bwana, hapa ndio hivyo tena tunazidi kuongea na mashabiki. Tupo kwenye kijiji cha OE timu B2 wanakuambia dakika 90 hazitofika kabla hujapata goli. Na nikusiki kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment ni yule wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Alikuwa ni mtangazaji wako Isaac Kabaisa.